Karibu sana Madam Jelimo.
Asante, nashukuru.
Karibu sana, karibu sana. Jina lako la kwanza ni?
Jennifer.
Oh, Jennifer Jelimo.
Yes.
Tofauti ya Chelimo na Jelimo ni? Kuna Chelimo na kuna Jelimo, si ndio?
Yeah.
Tofauti ni?
Tofauti ni mahali mtu ametoka.
Ehe.
Yeah.
So mahali kama Nandi.
Nandi ndio JE.
Okay.
Yeah.
Na wewe? Wewe ni JE.
JE.
So wewe ni wa Nandi.
Yeah, and then Marakwet wanatumia CH na ni mwanaume.
Oh, Chelimo ni mwanaume?
Yeah.
I thought Chelimo sounds as I thought Chelimo is a lady.
Yes, but bado Marakwet wanatumia kwa mwanaume Chelimo.
Yeah. Okay. Chelimo. Alright, karibu sana Jelimo kwenye studio za Radio Maisha. Utatueleza Nairobi umetoka wapi, shughuli zako ni gani katika kujenga taifa. Basically we get to know you. Wewe ni nani, Jelimo?
Chelimo ni mama wa watoto watatu na mkazi wa Nairobi, nakaa Kangemi. Yeah.
Unakaa Kangemi.
Yes.
Na watoto wako watatu.
Ndasema niko na watoto watano kwa nyumba.
Okay.
Niko na watoto wa dadangu naishi na wao.
Okay.
Yeah.
Alright. So unawalea watoto watano.
Yes.
Wako mikononi mwako.
Ndio.
Alright. So pale Kangemi unashughulika na nini, Jelimo?
Kwa sasa ilibidi niache kazi nilikuwa nafanya sababu nilikuwa nafanya kazi ya salon. Yeah.
Ulikuwa na salon yako?
Hapana, nilikuwa nimeajiriwa.
Yeah.
Yeah. So baada ya kuugua ilibidi niwache. Singeweza na matibabu.
Yeah.
Yeah.
Alright. So sasa nyumbani uko tu?
Nyumbani niko najaribu kupambana kama mama sababu mimi ni mama ambaye nalea watoto peke yangu, ama single mom. Yeah, so huwezi kaa tu. Lazima utafute ni nini utaweza fanya yenye sitaweza kushuka sababu mkono wangu huwezi ukafanya ile kazi tena. Yeah.
So wanakula nini, wanavaa nini? Unajua hivyo ndivyo mtu anajiuliza sasa because uliacha kazi na huwezi ukafanya kazi na mikono yako kuna vile tu. So how do they feed and how do they clothe?
Okay, baada ya kuacha kazi sababu pale singeenda kufanya kazi leo, kesho siko, sababu ya matibabu, treatment ya kansa si mchezo. Side effect ni mingi. Kuna siku nakosa kutoka hata kwa kitanda, hata kuenda tu msalani huwezi enda. Yeah, so ilibidi nikatengeneza ka salon kadogo ambapo huwa natafuta mtu akuja anifanyie kidogo ile naweza, yeah.
Yeah. So pale nyumbani ukapata mtu ambaye anaweza kuja anasonga watu, anaweka braids, anafanya 1 2 3.
Yeah, so mi mwenyewe nafanya kujimarket kwa wale wananijua, au nafanyanga kushuka, kuja niko na mtu atakutengeneza, so akitengeneza na mimi napata kidogo pale.
Yeah.
Yeah.
Umespecialize na nini sana sana pale kwenye salon?
Ni kushuka nywele.
Ma braids na lines, eh?
Yeah.
All right.
Sababu ni mtaa.
Yeah.
Mtaa inanga.
Yeah, ni ukweli, ni ukweli.
Yeah.
All right. So kama uko kule sehemu za Kangemi, msikilizaji, na ungetaka maybe kumpatia kazi Jelimo hapa, all right. Aje pale tu akusonge ama uende mahali alipo so that at the end of the day anaweza kulisha watoto wake watano pale. Maybe anaweza kutupatia nambari yake, si ndio?
Yeah.
Because unatafuta kazi pia.
Yeah, naitafuta.
Yeah.
Mbali na nywele nikaweza kupata maybe capital, naweza fanya kitu ingine yenye itaweza niingizia income. Yeah, mi kukuwa mama ambaye unalea peke yako watoto bila kuwa kwa ndoa si kazi rahisi. So lazima utafute. So wakati sifanyi hii ya kushuka, inabidi nifikirie ni kitu gani naweza nikafanya niweze kupata chakula.
Ni ukweli.
So inakuwa ni ugumu wakati hauna capital juu kila kitu ni pesa.
Ni ukweli.
Yeah.
It is true. Now Jelimo, wacha tuingia katika story yako sasa because you're here because of Breast Cancer Month mwezi wa Oktoba. Uligundua lini kwamba uko na saratani na ulidiscover how? Na saratani ya wapi?
Ya, kitu ya kwanza naweza sema ni kuwa kwanza ikiwa ni mwezi wa kansa huu, naweza omba kila mtu ajitokeze sababu kuna screening kila mahali na ni free. Mtu aweze kutoka aende, especially wanaume, sababu boy child ni muoga sana, hawatoki tukifananisha na wadada. So watu wajitokeze waende screening. Mimi sikuwa na ugua mahali. Mimi sikuwa nahisi chochote. Nilienda screening. Yeah, nilienda tu screening, ile check up, I'm like, ah, siku hizi nasikia tu matiti wangu wakati nakaribia siku zangu za hedhi. So mtu anakwambia, ah, Ni hormones tu, ni kawaida, unaona. So but I was like, hapana, wacha niende nikaangaliwe nijue ni nini.
Ulikuwa na feel aje kabla upate siku zako za hedhi?
Nilikuwa napata sensitivity kwa nipples zangu.
Oh.
But naisikia ai iko sana, inakaa wakati kaa umeconceive uko na mimba, but najijua mimi mwenyewe sababu niliachwa niko na miaka 7 na nikaacha mahusiano kabisa venye tuliachana Yeah,
na mume wako. So for 7 years you have not, hujakuwa na mwanaume.
niliacha mahusiano kabisa kabisa. Mimi uangalia ni watoto wangu. Ni vipi nitafanya watoto waweze kukula, waweze kwenda shule. Nikaachana na mambo na mahusiano, singeweza kubeba zote mbili mara moja.
Ni ukweli. So ukajua si mimba, hauna mimba.
Nikajua kabisa sina.
Lakini nipo ziko sensitive.
Sensitive, but wakati namaliza siku zangu, hii moja inaisha, hii ingine inabaki. But unajua ni 21 days, so kabla nifike pale zimerudi zote. So nilikuwa nauliza, naambiwa hiyo ni kukua, ni hormones tu. Alafu unajua wadada tafuta mtu.
Wadada wa mtaani. Ndio maliza sensitivity.
Naambia, wewe, hiyo sasa ndio ile nasikia joto ya mwili. So I was like, kutafuta ka mtu tena?
Kamtu.
Hapana. So nikasema wacha niende nikaulize. So nilipoenda kwa hospitali ka karibu mahali naenda, akaniambia hapana, akani examine, akanishikashika, akaniambia hapana, hii ni hormones. Uko na miaka ngapi? Nikamwambia niko na 37 years. Akaniambia hapana, hiyo ni hormones.
Sasa hapo ni kwa hospitali?
Yeah, akaniambia Yeah, akaniambia ni hormones.
Kwa clinic?
Lakini kama unaogopa, enda hospitali ya Kanjo ya City County. Ati huko ndio wako na vipimo watakueleza. So si kushughulika, but kushare na rafiki, unajua ninashuka kabla nimalize kichwa yako. Ni story mingi tumesema.
Ni ukweli.
So, nilikuwa na rafiki wa karibu nikamwambia, mi husikia hivi but nimeenda nimeambiwa ni hormones.
Na huu ni mwaka gani, Jelimo?
Hii ni 2023.
2023. Oh, last year.
Yes. So kumweleza, akaniambia wewe usi nini, usikae, unaweza enda uangaliwe. Unajua unaweza pata ni kansa na ni vizuri ukienda mapema matibabu hupatikana. So I was like, what?
Huyu ni customer alikuambia hivyo?
Yes, ni rafiki sababu nimemtengeneza nywele tangu 2014. So I was like, ai, Cancer?
Cancer tena. Yeah.
Ushakemea mtu ndani ya roho zile za ushindwe.
Shindwe wewe, lakini hakumwambia.
Cancer, unaniambia? Nikamwambia, So nilipomaliza akaniambia ninajua utaenda, kuja tuende na wewe.
Akakupeleka.
Akaniambia kuja tuende upitie Kanjo, sababu nakwambia mimi ni mama nimejituma. Wakati sijaenda kazi, nikiwa na customer kwa nyumba namtengeneza. Hata wewe ukikuja enda kutengeneza kwa nyumba.
Utatengeneza vizuri. Kwanza napenda braids siku hizi.
So nikamwambia siendi. Sa hata sijevaa nini. Akaniambia tumekaa na wewe hapa, unaenda nani akuone kwa barabara? We tuende. So nikimsindikisha tukapita hapo. Nikapitia hapo Kanjo. Nikaelezwa, akaniambia kuna kitu imefura, uko na lump? Nikaambia hapana. Nasikia tu kuangaliwa. Akaniambia nyi mnajipenda sana, ukienda huko ukiguzwaguzwa unaanza kusema unasikia mahali. I'm like, Huyu unaniambia nini?
Acha. Huyu ni daktari anakuambia hivyo?
Yeah.
They need to be trained more.
Yeah. So akaniambia hizo tu ni hormones.
Kai.
Lakini kama unaogopa, wacha nikuandikie uende Kenyatta. So I was like, oh, huyu ananiambia nini?
Referral.
Hata aje niangalia, hata hakuniangalia. Akaniambia no, mai fanya screening ya pap smear ya cervical. Nikamwambia ya nilifanya lakini ni kitambo. Niko na miaka kama 3. Akaniambia sasa hiyo ndio mimi ndakufanyia. So I was like, yeah, mimi nimekuja matiti tena unaniambia
Pap smear. Cervical cancer, pap smear, yeah.
Okay, nikakubali tu, akaniangalia kisha akaniambia we uko sawa, sijui wasiwasi uko naye ni ya nini, but enda Kenyatta kama unataka kupigwa picha. So I was like, oh, uniangalie hata. Yeah, so
Barasha kuuliza kama uko na lump, uko na uvimbe.
Yes.
Kumwambia hauna, akakudismiss.
Sina.
Yes.
Yeah. Venye nimwambia nasikia tu sensitive, nimeshindwa ni nini. So akaniambia hiyo ni uoga. So si kushughulika. Sababu nilikuwa nafanya Westlands kazi.
Na kule ningefanya na time. Nikawa niko na client
Wanywele bado?
Ya wanywele. Si sasa sijaanza matibabu, mi niko sawa.
Hata ukuenda Kenyatta?
No, si kwenda Kenyatta. Aliniambia mi nikarudi kwa nyumba na huyu customer wangu yeye akaenda. Akaniambia, "But tafuta time uende." So I was like, hiyo ni pesa. Nikamuuliza ni pesa ngapi kwenda screening? Akaniambia labda ni 2,000 ama 2,500. Jelimo hapa nikafikiria Kenyatta hiyo ni 2,000 ama 2,500.
Na transport.
Hii ni transport. Aya, kuna kuona daktari. Daktari hiyo ni 1100.
Utanunua soda along the way.
Unataka uweke ya kadi, so hiyo tuseme 1500 ya Kenyatta. Kuna transport, kuna 25. Hiyo pesa yote.
Sina.
Mimi
Ukapiga hesabu.
Nikafanya hesabu zangu. Nikajua hiyo imelipa school fees ya mtoto.
My friend.
Mi sina lump.
Hauna uvimbe.
Mi sina uchungu. So huyu ananiambia niende hizo zote za nini? Watu wa pesa ndio wanaendanga check up.
Ukajiambia hivyo?
Yeah, mi sina pesa.
Hauna pesa za kuwaste?
Yes. Pesa yangu ni shughuli zangu.
Na watoto wako.
Na watoto wangu. Mimi watoto wangu mwanzo. Yes. Watoto wangu mwanzo. Sababu ndio nitoke hata ndoa ni sababu ya watoto. Yeah, juu wakati nilikuwa nimepata ujauzito huu mdogo, nikaambiwa na bwanangu, sasa wewe itabidi hiyo mimba ueliminate ama uende ukae ushago. Na mimi na ushago hapana. Sasa nikasema sawa.
Hakutaka mimba, hakutaka upate mimba.
Yeah, aliniuliza unapataje mimba wakati wa election na unaona hakuna kazi, juu ilikuwa 2017.
Guy.
Yeah, akaniambia hata pastors wana nini, ukiona ikuje usingoje ufike huko.
But that's your husband. Na mulishiriki. Na si mulishiriki.
So I was like, ah, huu mtoto ni wangu basi.
Eh?
I'm like, God, I want to trust you. Kama ataenda aende.
Guy.
Na sina kazi. Yeah, niko kwa nyumba.
Hivyo ndivyo alikuacha?
Hivyo ndio alienda.
Alikuacha juu ya kupata mimba.
Yes, kwa nyumba hata hataki kujua unalipa nyumba ama utafanya nini.
Akaenda.
Sasa hizo huko nyumba ya 14,000. Yeah.
Wow. Alienda?
Yeah, akaenda.
Akaoa.
Akaoa.
Sasa huko alipoenda kuoa, hawatapata watoto ama watapata mawe?
Walipata.
Walipata mtoto. Okay.
Yeah, so mi after tumeachana, tumepart ways, nimepiga hesabu ya hizi pesa, mi siwezi enda. So nikienda job, client nimekuambia tunakuwa marafiki, hata we leo nikikupata tunakuwa marafiki, tunaanza kushare tu stories nini. So nikienda nikawa niko na stress, ananijua, akaniambia, "But you are not okay, what is wrong with you today?" I'm like, "Hapana, niko sawa." Akaniambia, "No, I know you. Please kuwa free, niambie," because anajua niko I'm single, niko akaniambia, "Niambie, nilikwambia usipobisha mtu hatajua kuna mtu kwa mlango."
That's a true friend, eh?
Yeah, akaniambia, "What is wrong?" Ah, nikamwambia, aki niko na stress. Kuna vile nilikuwa nasikia matiti zikiwa sensitive na nikajipeleka Kanjo. Wananiambia niende Kenyatta. Sasa napiga hesabu ya Kenyatta, nasikia akili imesimama. Akaniambia, "And why don't you go?" So I was like,
I have no money.
I didn't tell her. Uko kazi hauna pesa aje?
Yeah, na unasonga watu wanakuona uko busy daily.
Yes. Na niko high end salon kubwa, niko Westlands.
Uko West.
Yeah, ako hapa anataka akupe pesa. Utamwambia aje una pesa?
Wow. Na unafanya Westlands kama customers wanalipa poa.
Yes. So utamwambiaje hauna pesa? Hauna pesa.
So finally ulienda Kenyatta, mami?
Yeah. So wakati nilimweleza akaniambia aenda, sikumwambia sina pesa. So wiki hii ingine akirudi akaniuliza, "Uliweza kuenda?" Nikamwambia nimekuwa busy.
Ay, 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 ehe.
Akaniambia, "But it is good, tafuta nafasi uende uangaliwe." Sababu hata mi kuna wakati nilikuwa mpaka na lump nini, lakini nilienda hakukuwa na chochote. Ni hormones. Yeah, she was God sent. Sababu wakati aliniambia hivyo I was like, oh, kwa hivyo unaweza uangaliwe na hakuna kitu.
Na ukuwe sawa.
Yeah. Akaniambia we enda. Na kama ni pesa hauna, naweza nikakupatia.
All right.
Oh, hapa utasikia aibu juu unanipeaje pesa na nimefanya kazi.
Lakini anakuelewa.
Yeah, so nikaenda sababu yake.
Si kuenda sababu mimi nataka kwenda kuangaliwa. Nilienda sababu ya huyu client.
Amekusukuma.
Sitaki arudi tena aniulize, na mpaka ameniuliza kama ni pesa nifanye nini?
Akupe.
Anipe. So nilienda nikauliza a friend, ni nataka kwenda, ako kwa building, ako na biashara pale na anafanya Kenyatta. Nikamwambia nataka kwenda huko kwenyu, lakini unajua huko kwenyu laini, unajua ujaenda lakini unasema laini.
Ni ndefu, ni ndefu.
Akaniambia nini? Nikamwambia niliandikiwa hapa. Akaniambia na si hata iko outdated. Mbona hujaenda? Nikamwambia nilikuwa natafuta pesa. Akaniambia ah, hapa hakuna kitu. Hizi ni hormones.
Aish.
Yeah.
Mwingine tena ni yani kila mtu ni daktari kivyake.
Yes. Akaniambia lakini ni vizuri ukienda uangaliwe, but ni hormones. Akaniambia wacha nikupigie mtu ako hiyo clinic, ukienda at least akueleze vizuri ni nini. So nikaenda. Venye alinipea referral ule akaniambia kama ataweza kesho ndio clinic akuje. Unajua sasa uko na uoga, naendaje? But akili ya kansa iko kwa akili. Yeah. So nikaenda. Nilipoenda nikachelewa, aliniambia nifike 8. Nikafika 8:15. Nikawa nimechelewa. So kumpigia akaniambia nimechelewa but niingie niseme tu nishughulikiwe. So nilipoingia wakaniuliza, wakaniambia kama niko na lump, nikaambia sina lump, ni uchungu, iko na discharge hizo zote, nikaambia mi sina chochote. Skin change, rash kwa matiti hakuna.
There's nothing.
Wakaniambia na sasa mbona umekuja?
Ai. Hawa ni madaktari ama ni?
Nikaambia Yes, ni madaktari. So nikaambia nilienda juu nasikia sensitivity.
It's too much.
Wakaniambia hiyo ni kawaida, hiyo ni ovulation.
Kai.
Akaniambia lakini wacha nikuandikie dawa utaenda, hata hakuni examine, hakuniangalia.
Dawa ni ya nini anakupatia?
Ya hormones. Akaniambia enda ukunywe hii dawa for one month. Isipo change, akaniuliza cycle yako inakujanga aje, siku ngapi? Nikamweleza. Akaniambia wacha tukuandikie hii dawa uende ukunywe for one month and then utarudi for review.
Mwezi mzima dawa.
Yes. So nilipokuwa natoka nilikutana na huyu mwenye nilikuwa nimempigia simu. Kuona ile tag yake nikaona oh, ni huyu tuliongea na yeye. Ah, nikamsalamia nikamwambia oh, ni mimi nilikuwa nimekuongelesha. Nilichelewa. Akaambia ulichelewa lakini umesaidika. Nikamwambia asante, nimesaidika. Akaangalia akaniambia no, this is wrong.
Vile wamekupatia dawa.
Yeah, akaniambia mimi sitaki wakuwe wakumisdiagnose. Utasema okay, sitaki kutaja jina, utasema ni mimi na ulikuwa umekuja Kenyatta. So kama watu wa Kenyatta, mimi nataka nikusaidie utoke hapa ukiwa uko sawa.
Umeridhika.
Akaniambia turudi. Akanirudisha, akaniandikia request form niende nikafanywe mammogram. So sababu mammogram siwezi fanya na miaka yangu, ilibidi aniandikie ni lazima. Nikaenda nikarudishwa sababu ya miaka. So akaniandikia akanirudisha, nikatumwa sasa. Wakaniambia kwa nini mko na history ya kansa kwa family? Ama uko na mtu immediate amekuwa na kansa? Nikaambia hapana. I'm like, mnaniambia nini?
Kwani hawataki kufanya kazi?
Kansa?
Kwani hawataki kupima watu? Si wapime wakupime tu ama?
Yeah, inafaa ifanywe kuanzia 40 years kwenda mbele ya mammogram.
From 40 years, yeah. All right.
Yeah, unless kuna history. So nikatumwa, nikaenda, wakakubali, nikaenda. Nikaulizwa tena utaweza kukuja kesho? Wa, ni pesa ngapi?
Kuja kesho for the mammogram test.
Yes, unajua mimi shida yangu ni pesa.
Ni pesa, una do?
Sina pesa. Akaniambia, nikaambia yeah, by faith. Ile yes. Ni wa how much utaambiwa ukienda sasa kunini. Wa, nauliza NHIF haifanyi, naambia no, haifanyi, ni cash. So I'm like what? Okay. Itabidi utafute. Nikaenda na nikarudi kesho yake nikapigwa hiyo picha. Nikangojea after one week nikarudia. Kurudia hii picha wakaniambia sasa kuna kitu tumeona lakini tunataka urudie picha ingine ndio tuweze kujua.
Na hii ya pili unalipia?
Yes, it is money.
How much?
2500.
So wanarudia kwa nini? Because wako na
Ati kuna kitu wameona wanataka waone ni nini.
Okay.
Yeah. So nikafanya aje? Nikaenda nikapigwa hiyo picha ingine, nikarudisha majibu. Wakaniambia sasa tunataka uende utolewe kanyama.
Kanyama, wanasema kanyama.
I was like, nikauliza iko na shida? Ati hapana.
Wanasema kanyama.
Hakuna shida, lakini tunataka tuende utolewe kanyama, kuna kitu tunaona ndio tujue ni kitu gani.
Lakini hawa ni madaktari gani hawa ambao walipatana nao, Jelimo, surely? Wanatumia lugha gani? Which language is that?
So nikakubali, nikabukiwa tena. Hiyo unaenda sasa ni test inaitwa unaendea biopsy.
Biopsy.
Biopsy. Biopsy nataka saa hizo Kenyatta ni 9000. Hiyo ukiwa na NHIF, lakini sasa haifanyi. We ni outpatient, haifanyi. So lazima uende ufanye nje, na pia line queue ni miezi 4 mbele. So inabidi uende private. Kwenda private sijui 18,000, NHIF haifanyi, lazima isainiwe na specialist. Specialist huwezi pata specialist kabla uanze treatment. Yeah.
Na hiyo biopsy ndio wamekwambia inatoa kale kanyama.
Yes.
Na hiyo ndio ulipe 9000 Kenya shillings kule nje. Na kuna laini
Kenyatta ndio hiyo 9000.
9000.
Yeah. Lakini nje ni 18,000.
18,000 private.
Yes.
Yes.
So unajua hauna cha kufanya, inabidi ukuje uanze kutafuta. Saa hizo marafiki wamekutoroka, wakati unasema nilienda hospitali matiti, kila mtu ashajua uko na kansa, gossip inaendelea, ako na kansa ya matiti. Yeah, no, unajua hujafika kwa daktari hata wewe aje kuambia. So stigma huku nje ni Ishaanza.
Ishaanza.
So hata unaogopa uongee. Marafiki wamekutoroka. Client unajua sasa saa hizi, oh, nataka nikuje kesho, I'm not around. I'm sorry, I'm not around.
Hata wanaambiwa na wenzako pale kwa salon.
Hawataambiwa juu sasa hii ni clients wako wanakubook wenyewe, anakuja. But sasa hauko available juu uko hospitali, uko hospitali, uko hospitali, uko, so unajua huwezi sema niko hospitali, you are like, oh, I'm busy, I'm not around, I'm busy, I'm not around. So nikafanya hizo testi zote, nikakuja, so now ni kungojea majibu.
Na when you went back, Jelimo, uliambia hawa marafiki zako wale ambao walikusukuma kama huyu ambaye umemsonga tangu 2014?
Yes, huyo nilimwambia. Na alikuwa very supportive. Ananiambia, wewe usijali, tunakuombea nini. Huyu client nilikuwa nimeenda akiniambia niende, yeye alikuwa pia na lump, alikuwa very supportive. Ni venye siwezi taka kumtaja na jina sababu aliniambia yeye anisaidie sababu mtu ajue ni yeye ananifanyia na roho yake. Alisimama na mimi sana. So alinifuatilia.
So ukapata 9000 ukarudi hospitali?
Yeah, aliniuliza ulienda, nikamwambia ya nilienda. Walisema nini? Nimetumwa picha. Natafuta pesa. Pesa ngapi? Nikamwambia ni 9000, lakini 9000 ningoje for 4 months ndio nipate hiyo line.
9000.
But ni kwenda private. Ni how much? Naambia ni 22,000, nahitaji yote mpaka hiyo picha nini. Akaniambia don't worry. Tutaona vile tafanya. So yeye ndiye alisimama na mimi hii journey nikaweza kuifulfill.
So alikupatia 22,000?
Alinipea nikaenda, na alisimama na mimi ile kila kitu nilikuwa namuuliza. Alikuwa ananipatia, ananiambia enda, enda, enda. Nikaenda na nikamaliza test zote. So now ni treatment.
Yeah, treatment. Kuna wakati, Jelimo, kabla tuendelee, and before tuendelee, msikilizaji, wacha tu nikukumbushe kwamba *292# inacheza vizuri, *292# kwa wale ambao mnataka hela, sawa. Kuna vikapu ambavyo vina come through, kikapu nambari 1 all the way to nambari 6, na unaulizwa kama unataka kucheza na 50 shillings, ujishindie up to shilingi 300,000. Nazungumza naye Jelimo, msikilizaji, ambaye ni mama, even now anapitia matibabu ya saratani, breast cancer that is. So basically tunasikiza story yake, atueleze vile ambavyo alianza and all that. Now Jelimo, kuna wakati ambapo walikuambia pale hospitalini kwamba uko na saratani? Did they mention cancer?
After hizi zote hawakuambii, ni wewe mwenyewe kwenda Dr. Google. So unaona hapa niko na kansa, mpaka nilikuwa ninajua type za kansa zote za matiti, early stage, yenye iko malignant, hizo zote. Ya ductal carcinoma in situ, sijui ni hizo zote nilikuwa mpaka naona zote, naangalia lifespan ni 5 years. Sasa naona mimi niko na miaka 5 kukufa.
Okay.
So nilienda.
So they never told you you have cancer and they never did hata counseling?
Hawaniambii, wanakuambia tu enda hii test. So ni wewe mwenyewe kurudi kuangalia hii test hii ni kitu gani nimetumwa, unaona?
Ni ya nini?
So wakati waliniambia, mi waambia watu kama hujai kuwa deaf and dumb kwa maisha yako, mimi ninajua mtu ako deaf and dumb venye huwa anakaa. Sababu nimerudisha sasa majibu, unajua hujasoma, inarudishwa, unapeleka, imesiliwa, unarudisha kwa daktari. So Nilipoenda nilikutana, I think ni our interns. I'm sorry to say, but nilikasirika sana, hawakufanya vizuri. Nilifika akaniuliza majina kama ni mimi, nikamwambia yes. Akaniuliza, "So you understand English?" Nikamwambia yes. So mi nilisema sitaiambia mtu mahali naelewa Kiingereza. Hata interview yote nauliza ni Kiswahili sababu niliona ni kama Kiingereza sikuelewa. "You understand English?" Nikamwambia yes. Akaniambia okay. So akasoma akasoma akaniambia, "So now Jennifer, are you alone?" Nikamwambia yes. Akaniuliza, "Unajua chenye umekuja kuchukua?" Nikamwambia yes. Akaniambia, "Okay, so now and you are okay?" I'm like, "Yes, I'm okay." Akaniambia, "Unfortunately, Jennifer, you have cancer."
Unfortunately, Jennifer, you have cancer.
Hivo. So to me nilijua nilifaa ningepelekwa navigation room, niongeleshwe, nipigishwe story, nielezwe sasa imefanyika hivi.
Counseling, counseling.
So akaniambia, "Unfortunately, you have cancer."
Unfortunately, unfortunately.
Yes, you have cancer. Nilishtuka, nikasikia masikio ni kama imeziba, mdomo nikaa imeshikwa na glue.
Yeah. Yameziba.
Nikabaki kumwangalia. Nilikojoa. Niliona tu cleaner akikuja na mop, akapanguza pale, nikashikwa mkono nikaingishwa kwa room. So ninaona yes, but sisikii chenye watu wanaongea. Sisikii ni nini ninaambiwa.
Umefreeze.
Mdomo, yes, mdomo imeshikana. Ni kama hata nimekauka mahali niko nashikwa, ni kama nimeshindwa mpaka kutembea.
Ukajiendea haja ndogo.
Yes.
My.
Niliona tu cleaner akikuja na mop. Unajua sisikii. Sisikii. Naona tu mtu akiongea lakini sisikii anasema nini. Nikapelekwa kwa room kuanzia saa 5:30. Sababu clinic inakuanga kuanzia 10. So mi nilikuwa nimeingia nikiwa watatu. 10 ilikuwa 11:30. We nikakaa hapo mpaka 3.
Kutoka saa 5:30 hadi saa 9.
Walikuwa wanatuma mtu anakuja ananiongelesha, naona tu mtu akiongea anaangalia hizo karatasi anaongea, sijui anasema nini, mi namwangalia. Yeah. Juu nilishtuka.
Vile ambavyo hiyo message ilikuwa delivered.
Unajua unaangalia background yako. Juu unajua before uambiwe si ni results umekuja kuambiwa. Yeah, so
Na hapo awali Jennifer, ulikuwa umeanza kugoogle, si ndio?
Nilikuwa nime
Ulikuwa na Google, unaona kama saratani.
Nimeona hiyo nimeambiwa axillary nodes. Naona ni za kansa. Yeah.
Lakini sasa ulipoambiwa na huyu intern, hiyo information ulichukulia very differently.
Nilishtuka juu sasa already nilikuwa nishaona ni cancer cells, inaweza kuwa malignant ama ikuwe nini. So Yeah, na mimi nilikuwa najiambia sikuwe benign, isikuwe ile iko Yeah, spread.
Benign. Ile ambayo haispread. Wow.
So nimeambiwa, "Unfortunately, you have cancer."
Then ikafika saa 9.
So walikuwa walituma watu watatu. Nilikuja nikajua walikuwa ni hao sasa wa kufanyiwa navigation, kuongeleshwa, lakini siongei. So dakika ya mwisho ndio niongee, mmoja alikuja, ilikuwa wanatoka, ilikuwa wakati wa maandamano, kulikuwa nje siku zuri. Alitoa jaketi yake akaishika akagonga meza. Nikaona amegonga meza, alipogonga meza nikashtuka.
Oh.
Yeah.
Aligonga meza na jacket.
Ile amekasirika ile akagonga. Zile, so venye nilishtuka nikasikia akisema, "Sasa huyu itabidi aende hivyo. Sasa kama mtu hataki kuongea itabidi aende hivyo."
Amechoka na wewe.
So I was like, oh.
You're not responding.
Yeah, oh, ah, kwa hivyo nilikuwa naongeleshwa. So nikaanza kuangalia na niko wapi. Nikiangalia juu mirrors hivi watu huko kwa clinic hakuna mtu.
Ni wewe tu.
Ni mimi nimebaki kwa karoom pale. So akapiga simu, wakaita sasa, kuna mwenye aliitwa social worker. Akaambia, "Hebu kuja uongee na huyu wa kwenyu, labda wewe atakuongelesha."
Wow. That's rude.
So akakuja. Huyo ndio sasa alinipatia life. Na mi umshukuru kila mara, namwambianga mimi ukushukuru, mimi ukushukuru na Mungu aendelee kukubariki. Yeye ndiye alinipatia life. Akaanza kuniongelesha.
Ni daktari?
Hapana, ni social worker.
Social worker.
Yes, social worker. Social worker anaitwa Mosbey, yeye huwa akatai, anasemanga yeye ako pale asaidie, hataki aone mtu akiumia. So yeye ndiye aliniongelesha na akanidanganya.
Kwamba katika hali ya kukuongelesha kukudanganya.
Akanidanganya. Akaniambia, "Mi sijui nani amekwambia uko na kansa."
What are you saying?
Yeah, akaniambia, "Wewe hauna kansa. Ni kama nikuletee saa hizi hapa maji unakunywa.
Alafu mtu ukiangalia kando hivi, a drop ndani ka drop ka soda. Iko tu clear, unaiona ni maji.
Anakupatia hiyo analogy.
Akaniambia mtu a drop ndani ka soda.
Ka drop Ka soda.
Ukichukua yai maji ukirudisha kukunywa, ni nini utasikia?
Si kuna ladha ya soda kidogo?
Utasikia kuna hii maji si maji, kuna harufu ya soda.
Ladha imebadilika.
Hata si ladha, harufu.
Harufu ya.
Mapua yako itasikia harufu ya soda. Nikamwambia eh. Akaniambia yes. So ni hiyo tu wameona kuna ka kitu ka cell kenye kanakaa kukaa kansa. So tutakupatia tu dawa hapa tu kwetu Kenyatta.
Uongo.
Tutakupea dawa. Na niko na watu wengi wenye wamekuja wakaambiwa, oh, wanaona kitu, so unapewa dawa, inaenda, hiyo kitu inatoka na unapona na unaenda nyumbani. Ni wengi wamepona. Akanipeka story hapo, akanionyesha picha ya mwenye walikuwa na yeye huyu. Alitoka Kakuma, alikuwa ana pa kuishi, alikuwa ana mtu yoyote. So na saizi ako hapa Nairobi, ako kwake, hata hakurudi tena kwa kampu huko IDP.
Alikupatia story.
Na alipona. Na alikuwa yeye na kansa. Yeye alikuwa na kansa, wewe hauna kansa. So, oh, so sina kansa. Juu mimi nilikuwa nimeanza kufikiria kwetu hakuna chochote. Mimi ndio breadwinner home. Hatuna ile uwezo. Sisi pia tumelelewa huko na mama single mama. Hana kazi, ni mimi nipate nimrushie nyumbani. Mwenyewe pia ni mgonjwa nyumbani. Yeye na yeye anakuwa na shida na pressure na heart. So utaki kumwambia, sasa unashindwa ndaambia nani? Yeah.
Watoto wako wako peke yao kwa nyumba?
Peke yao. Huu mkubwa ako 12, alikuwa 11. Huu mdogo ako 6. Sasa unashindwa hao watoto ndawafanyia nini? So mi mawazo ilikuwa mingi. Najiambia hao watoto, juu najua kwao. Mi naenda niwaweke kwao. Wakishaingia kwao niwaambie wache nikachukulia shosho hapa kitu, mimi nirudi niende, juu ni Thika Road, mi tu nigongwe na gari na nikufe. Yeah, sasa hiyo nimeanza hata niuze vitu nini na nieleze mama yangu wasisumbukane hata na mimi, juu nilijua sina pesa, nitajitibu aje? Yeah.
So basically, Jelimo, story yako my friend, mimi naangalia time niko zile za mama yo, it is 11:44 na tunafaa kumaliza in the next like 6-7 minutes. Sijui kama Jelimo unaweza kusummarize. So ulikuja ukajikubali, ukaanza treatment, so umefikia wapi? Where are you at now?
So nilijiita meeting na nimepewa na social worker, kuna hope ya life, NHIF itanisaidia na mahali nitashindwa nimweleze, ataweza nisaidia kutafuta msaada. So nikajikubali, ikuwa rahisi lakini nikajikubali. Nikasema it is me, nikaangalia watoto. So I was like, God, usini fail sababu ya watoto, it is me. Yeah, nikaanza na nikajua hivyo vyote mi sina kansa. Nilikuwa natembeanga nikiambia kila mtu kwa gari, nimeambiwa niko na kansa. Tukiongea na yeye naambia niko na kansa, nisikie mtu ataongea nini. Saa hizo marafiki wamekutoroka, neighbors wanakuangalia tu, hauna mtu utaongelesha. So nilianza tu matibabu, ikuwa rahisi. Uko kwa chemo, unatapika, huwezi toka kwa kitanda, uko na watoto, ni wewe peke yako. Hawa wengine wakubwa niliwafukuza, kila mtu aende kwao. So nibaki na hao wawili wadogo peke yangu.
Wale wakubwa ni wako ama wadada yako?
Wadadangu, kila mtu aende sasa arudi nyumbani, juu wako kwa mamangu, warudi. Nikawapea fare wakaenda. Nikabaki na hao wawili wadogo peke yao kwa nyumba. So ni mimi mgonjwa, ni mimi mama, ni mimi baba, ni mimi niende kazi nijue watakula aje, watafanya nini, ni mimi niende hospitali. Hii kwa kazi rahisi.
So treatment yako inalipiwa na sasa ni tunaita SHA.
Nimekuwa nikilipiwa na NHIF. Saizi niko worried na SHA sababu na watu nasikia wakiongea haifanyi, unafaa ulipe, na niko due next week on Wednesday nafaa kuwa kwa daktari sababu hizi dawa, niko na dawa napewa Zoladex inatoka 22,000. Niko na hormonal yenye moja tembe moja ni 250, ingine 101, so kila siku nafaa kunywa tembe ya 351 kila siku. Kuna hii shindano ya miezi 3 juu niliambiwa kansa ilisababishwa na hormonal imbalance.
So niko na wasiwasi next week nafanya aje? Nilikuwa nategemea NHIF ya juu ilikuwa inalipa. So sijui serikali, sijui kama wanatufikiria mahali, juu sahii najua kuna watu wanateseka juu kupata tu hata hiyo pesa consultation ya daktari, kuna watu wanashindwa, anachelewa kwenda hiyo matibabu.
Ni ukweli.
Unashindwa sasa utafanya aje? Hauna hiyo tu 1100 uone daktari ndio uweze kutumia hii NHIF.
It is true.
So now that ukienda hivyo, mi nahitaji around 39,000 next week on Wednesday.
On Wednesday.
Unaambiwa SHA ama ni SHI haifanyi kazi. Sijui serikali inatu
Lakini haujafika hospitalini kujua ama kuna daktari ambaye unamuona specifically ambaye unaweza kuwa umeongea naye ndio ujue kwamba kama ile SHA itakucover?
Hauwezi ongea na daktari, hakuna chenye daktari atakuambia. Sisi wenyewe tunakuanga madaktari sisi wenyewe. So hata venye nimekuwa hapa kabla tuanze show, kuna wenye wako tayari huko, anakuambia ako hapa kwa line, ameambiwa angoje. Kuna mtu anakuambia amengojea ni 2 weeks, anaambiwa bado ijefanya. So hatujui itaanza kufanya lini. Yeah, tunaambiwa ni system bado ije. Yeah, so Yes.
Haija normalize.
So watu wanateseka huku nje na si mtu mmoja ama wawili.
Ni kweli.
Mimi jicount lucky, niliweza kukua na wale marafiki waliweza simama na mimi. Kuna mtu hana huyo mtu wa kumsaidia tu hata shilingi 100 peke yake. Yeah, so na rely tu kwa NHIF. Ukiambiwa ime exit limit, inabidi ungoje mpaka ikue tena. So kuna mtu ana stop hiyo chemotherapy kungojea financial year ifike.
Ndio kweli.
Yeah.
Uliambiwa nani, Jelimo, kansa yako iko stage gani? Because tunaelewa kuna stage 1, stage 2, 3 and 4.
Yeah, mimi nilikuwa stage 3C.
3C.
Yes. Yeah, na ndio nikafanya hizo 8 session ya chemotherapy. Nikafanyiwa mastectomy, nimetolewa sehemu yangu ya titi yote.
Oh, umetolewa sehemu moja hata actually hata mtu hawezi akajua.
Lazima nijisitiri.
Do you know you can't even tell hauna, so hauna titi moja?
Sina titi yangu ya left hakuna, na ndio inafanya saa hii siwezi fanya kazi juu mkono bado ina numb, nahitaji ile sleeve na sina hiyo pesa ya kununua hiyo sleeve. Inatoka ni 9000. Sina pesa ya kuinunua, so inafanya siwezi fanya, mi siwezi lift kitu hata juu na hii mkono. Ukishuka hii mkono ndio ina support ingine, so siwezi fanya. Yeah, mtu anakuona uko smart, unang'ara, anaona ni kama hutaki kwenda kazi.
Ni ukweli.
Si ati sitaki kwenda kazi. Mkono hata nikatengeneza, nitatengeneza mtu mmoja maybe the whole day. Na ndio sababu niliweka kale ka kiosk mtaa, natengenezanga ule atakubali hiyo siku mzima tukae hapo. Yeah.
Ndio upate chakula and mahitaji ya familia.
Yes. Unataka kulipa nyumba.
Yeah, I hear you. So unaambiwa na daktari sasa kansa imefika wapi? Where are you at now?
So, Kwa sasa niko cancer free.
Zile cells
Niliambiwa ningoje sasa review. Nenda tu ni for review, but for now, after surgery sasa nilienda nikafanya PET, nikaambiwa hakuna traces yoyote wanaiona mahali. So naendelea na hormonal ambayo ya kubalance hormones, juu niliambiwa ilisababishwa na hormone. So niko kwa hormonal yenye naenda after 3 months ndio mi huenda for review na kuchukua sasa dawa hizi na kunywa kila siku. Yes.
Zile side effects za kuhisi umechoka, hauna appetite, kutapika zimeisha?
Unajua side effect za mtu amefanya chemotherapy haziishi. Unaamka hata kama leo kidogo nishangae, woi nitafika. Unaamka unasikia nausea, kutapika, mwili na kuuma, joints zote zinauma, like nao mikono zangu nalala na gloves, zinauma joints zote, miguu, so haziishi. Yeah, it's a journey. Yeah.
Watoto wako, uliongea na watoto wako?
Walijua, walijua. Yeah, walijua. Na mi huona Mungu alinihurumia sababu ya watoto, juu mdogo alikuwa ananiombea, huyu 6 years. Alikuwa ananiombea, ananiambia, "Mom, let me pray for you before I go to school." Ananiambia na Mungu akuponye, akupatie pesa mingi urudi job. So
That's your baby. The last born.
yeah, lazima wangejua nyumbani, ndio si kusema nimesema wakati nilikuwa naenda surgery, juu nilijua my mom na pressure nini, asikie niko na kansa na kuna neighbor na ni tycoon alikuwa amekufa sababu ya cervical. So wakati nimwambia mambo na matiti, nikaanza kuona ako na stress. Nikajua wewe sitakuambia. So alikuwa akipiga simu siongei, namwambia naumwa, naumwa na ulcers, tumbo inaniuma. Yeah.
Wow. Jamani.
Because of our time, Jelimo, mimi nataka nifungulie wasikilizaji wawili tu laini ya simu, but what I can request, kama kuna mtu ambaye wajua ukisikia story ya mtu, msikilizaji, na maybe unaweza kusaidia yule mtu hata apate maybe chakula cha hiyo siku, that day alone, just that day alone, hata kama ni 500, mimi nitakuruhusu, Jelimo, upeane nambari yako ya simu. Na tafadhali wacha nikuombe tu, msikilizaji, wajua when somebody akiwa kidogo chini anaomba msaada wako, na actually hata hujaomba msaada wako, what you've done, you've given us your story, si ndio?
Yeah.
But I'm very sure kuna mtu ambaye anasikia, maybe naweza kuwa na 500 ya kupatia Jelimo, maybe even 200, naweza kwenda pale kwenye kibanda chake niweze kusongwa nywele. You support her in one way or the other. Alright, eh? So maybe I can allow you, Jelimo, you can give us your number, maybe we can send you something. Wale ambao wako willing, 07
0724 019 212.
0724 Wacha nichukue tena hiyo namba, 070724 019 212.
019 212.
So me, I'm just requesting, msikilizaji, if you can get something small for the sake of this mama and the children, na pia sikia kwamba next week anarudi pale hospitali. If you have anything, her number is 0724 019 212. Na mimi nakuomba kwa heshima, aki usimtumie message ambazo ni za kumvunja moyo. She just needs your support. Eh. Kuna watu ambao wanapiga simu wanasumbua mtu. Eh? Naweza kupatia other demands. You know though, you know watu ni tofauti, eh?
Yes, watu fikiri sasa uko desperate.
Uko desperate, they want to take advantage. Anasikia sasa nataka akuwe baba watoto. I don't think that is what you need for now, Jelimo.
No. But akikuja ule ako serious, niko Niko single.
Uko tayari? Uko single. All right, her number is 0724, msikilizaji, 0724 019 212. Good morning. Wacha nichukue simu hapa kidogo. Radio Maisha, good morning. Hello.
Good morning, Ann.
Yes, Doti mami.
Okay, nikapcheri Doti Chelimo.
Yes, Chelimo. Kutoka Marakwet.
Mimi ula wa mlima Elgon huko.
Okay, karibu mami, sema Doti.
Aki Jelimo, vile unaongea umempa mwingine kabisa ile tunasema umeencourage mtu.
Asante.
Unaongea unapitia mtu moyo. Naomba tu yani Mungu akusaidie aki. Your story is so touching. Na mimi hata binafsi mi naogopa kwenda hizo ati unaenda scan sijui unaenda nini. I hope nitapata nguvu siku moja ya kwenda, alafu nikuje nieleze pia watu ukienda nini iko huko, possibilities nini ya kutibiwa kama yani you are so encouraging, Jelimo.
Thank you, Doti mami, asante, tuko mbele pamoja. Asante, thank you so much. Wacha tuangalie mwingine hapa. SMS Photoman, good morning.
Mambo vipi ya Njogu?
Fiti.
Niko fantastic kabisa, show iko sawa 91.1.
Thank you.
Mgeni wetu, wacha kwanza nimpongeze kwa kukua open, lakini tena yote tisa kumi, najua Mungu atamuongoza, atamlinda.
Asante.
Umepata namba?
Namba nimepata namba. So wacha tuone jinsi umeweza kusema yenyewe, kama mtu atakuwa na roho ya utu naona anaweza kumsaidia kakitu, Just forward iweze kumsaidia, lakini sasa pia tena sisi tuweze kumweka katika maombi.
Yes. Thank you so much. Asante sana. Thank you so much. Wacha tuangalie baba. Hello, good morning.
Hello.
Yes, baba Sophie, vipi?
Niko salama ani. Salimia mgeni, mambo nimesikia. Mungu anampenda. Nilikuwa nataka niulize swali. Nimesikia sana sana watu huwa wanaongelea kansa ya matiti ya wanawake. Na wanaume hii kansa hakunaga kansa ya matiti ama ni kansa gani kwa wanaume sana?
All right. Thank you. Thank you, Baba Sophie. Unajua pia wanaume hupata saratani ya matiti, eh?
Yes. Ndio nimesema boy child wawache kujificha waende. Na hii mwezi ndio saizi kuna screening za free, mtu akiogopa ni pesa, venye mimi nilikuwa naogopa pesa. So wanaume pia ni mjibu swali yake. Wanaume pia wanapatanga breast cancer.
It is true.
Yes, so mtu anaenda kuna Testi zingine mingi kama prostate. Kama saizi kama ako Nairobi, akuje Saturday Mama Lucy, tuko na walk na kutakuwa na hizo screening kwa wanaume, wanawake wote na watoto wa 14 years. Kuna ile shindano ya HPV ya kuzuia cervical cancer. Itakuwa free free bila malipo. Mama Lucy on Saturday. Hii Saturday inakuja 12th.
Beautiful. Asante sana Jelimo.
Yes.
Uko na mwanaume rafiki yako ambaye ako na saratani ya matiti ambaye anaweza kumleta studio?
Yeah, kunao.
Kunao?
Yeah.
Maybe unaweza kuniconnect na mmoja.
Yeah.
Unajua wanaume wakisikia kutoka kwa mwanaume mwenzao they can believe more, si ndio?
Yeah.
So unaweza tukufanyia connection ili tuweze kumhost, eh? Because mwezi mzima tu ni mambo na saratani.
Sawa, sawa.
That's okay.
Yeah.
All right. Mimi nataka nikuachilie Jelimo, but wacha nipatie msikilizaji nambari yako ya simu for the last time, eh? Yule ambaye ana feel maybe ako na something small they can share with you, mami, as you go back home, and I totally appreciate you coming here and sharing your story with us, eh?
Yeah.
And I'm so happy because umetupatia the story of the testimony of overcoming, that you're cancer free.
Thank you. Amen.
As much as unaendelea na matibabu, but we know that you have overcome and all that.
Amen.
Sawa sawa.
Yeah.
And I'm happy for your children. Yule mkubwa ako grade?
Thank you. 6.
Ako grade 6, eh?
Yeah.
Bado ni wadogo.
Yeah.
Na baba yao, mnafanya co-parenting, anashughulikia mahitaji ya watoto?
Nothing, nothing. Aliniambia mimi ugonjwa zinanipenda.
Alikuambia ugonjwa unakupenda?
Yeah, aliniambia mimi na ugonjwa zinanipenda. Yeah. Na niko na mashida mingi, ugonjwa zinanipenda.
Hata afadhali angenyamaza. Hata afadhali tu angenyamaza.
Yeah. Stigma is real na naambia watu huko nje waache kutustigmatize. Juu mimi hutembea na matiti yangu moja. Ni venye tu nilikuwa nakuja huku, lazima ning'are, mimi hutembea na hiyo matiti yangu moja kuweza kumaliza ile stigma.
Na vile unakaa supu. You look very beautiful.
Mimi area yangu hakuna mtu ananiangalianga na macho ya kando. Wamenizoea na matiti yangu moja.
Thank you so much Jelimo mami. Tutaendelea kuongea. Asante.
Sawa, sawa.
Have a lovely day. Eh?
Thank you.
All right. Her number is 0724019212, 0724019212. I'm telling you, my goodness. Wacha nimalize show msikilizaji wangu. She's a very strong woman.